Itel 2160 ambayo ina mfumo wa Tecno ambayo inatumia pia mfumo wa SPD wa MTK kama visimu vidogo vya Tecno. Sasa simu hii ina password. Ha? Kwa sababu nikienda hapa, huyu mtu alioweka password, nikisema niende kuka format, nikienda kwenye setting, nashuka chini sehemu ya kurestore, hapo ninaandika hii password yake ni 1 2 3 4, sio? Kwa hivyo utakiwa upige sifuri mara nne tena, 1 2 3 4, bado pia ni wrong. So unaona kwamba tumekosea. Kujaribu moja mara nne bado ni wrong. Sasa tusipoteze muda, tunakwenda kuflash simu yetu, inakwenda ku hard reset ama ina restore upya. Tunaanza sasa upya tena. Kwa utapiga alama ya nyota hiyo hapo, utapiga alama ya reli hiyo hapo, utapiga sifuri, alafu utapiga tena nyota. Umeona nyota reli sifuri nyota. Ukibonyeza alama ya reli inakuletea hii menu hapa. Ili kuweza kuformat utabonyeza okay hapa, kata format, kataanza upya. Utafuta taarifa zake zote, utakuwa umeflash simu yoyote ile. Itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Lakini pia kwa wale ambao imefungwa kwenye kioo, labda haina inamewekwa lock kabisa, huwezi kufika kwenye screen hapa, nitakuwekea video yake ili uweze kuona jinsi ya kuweza kuformat. Lakini njia ni rahisi kabisa, ni nyota leli sifuri sita, sifuri nyota leli, inakuleta hapo, unabonyeza yes, kana kwenda kanaambia deleting, please wait. So unasubiri, kana kwenda kufanya factory reset pasipo kujua password zozote zile. Umeona eh? Unatakiwa usubiri. Done. Kamejizima hapo. Kwisha kazi hiyo hapo. Una set language, sehemu ya language. Hapa kwenye time naweka tu Dar es Salaam. Hiyo hapo tayari imeanza upya. Ukija sasa hivi ukifanya factory reset password unaandika 1 mpaka 4, hiyo hapo inakubalika. Kwa njia rahisi kabisa unakuwa una format hivi simu, lakini sio hiki cha Itel tu, mpaka vile vitechno vidogo pia unaweza ukafanya hivyo. Na simu nyingine ndogo ndogo za button sana, hasa za MTK. Asante na tusabu na hii ni Steven.